Bismillahi rrahmani rrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Leo tuko kwenye somo letu la tatu la misingi ya dini, yani usuluddin. Katika somo lililopita mtakumbuka tulieleza kwa urefu dini ni nini, yani dini, mambo matatu muhimu katika taarifa ya dini ni kuwa ni imani au itikadi ya kuamini nguvu kuu, sifa ya pili hiyo, na nguvu yenyewe iwe ina uwezo. Na tukasema kwamba takriban kwa maana ya nguvu kuu, watu wote, hakuna ambaye haamini nguvu kuu. Ikiwa haamini ni Mwenyezi Mungu, ataamini ni mto. Ikiwa haamini ni mto, ataamini ni mzimu. Ikiwa haamini ni mzimu, ataamini ni sanamu. Mradi lazima atakuwa aamini kuna nguvu fulani yenye uwezo wa kumdhuru yeye akiwa atakwenda kinyume nayo, au wa kumfaa yeye ikiwa ataitwii. Sasa tukasema kwamba kwa imani hiyo hiyo ndiyo maanake dini kwa jumla. Na tukasema kwamba tatizo halikuweko katika watu kuamini kuna nguvu inayoendesha mambo, sipo penye tatizo. Tatizo lilikuwepo katika yuko peke yake au yuko na wenziwe. Sasa matatizo yalikuwa ni baina ya kuwa hiyo nguvu yoyote ile watu waiaminio, kwa kuwa ndiyo inayoendesha mambo, yaweza kuendesha mambo yale peke yake au yataka kusaidiwa, yataka washirika. Na tukaona vipi Uislamu wao waamini kwa kuwa nguvu kuu hiyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye hana mshirika. Kisha tukasema kwamba lakini haya masala ya kukataa dini na kumkataa Mwenyezi Mungu, kukataa dini ni nani haswa walioyakataa na ya kuyapangia na mipango, wakawa wayaekea na mafunzo ya kuikanusha hii dini na kumkanusha Mwenyezi Mungu, na lini wamekataa? Tukasema kwamba watu wa aina hiyo wamegawanyika sehemu mbili. Sehemu moja walikuwa ni wanasayansi, sehemu ya pili yalikuwa ni wanasiasa. Wanasayansi walipokuwa wakivumbua mambo mbalimbali katika kipindi fulani katika historia, walipingwa, na tukatoa mifano ya watu walioteswa. Walipingwa wakati huo na Pope, na Pope akaweka mahakama yake ya kuwatesa watu ambao wameleta fikra zinazopingana na mafunzo ya Biblia, na koti hizi kwa Kiingereza zikiitwa Inquisition. Walikuwa hawaruhusu mtu yoyote kuja na fikra yoyote ambayo ienda kinyume na Biblia. Tukaona mtu kama Christopher Columbus pia ni mmoja ambaye ameteswa na koti hiyo kwa sababu ya kuthubutu kusema amegundua nchi, yani Amerika, ambayo katika Biblia haimo. Na wanasayansi wengine kama kina Galileo na wengineo tuliowataja wakateswa, kuna waliofungwa, kuna waliouliwa, lakini Inquisition ilikuweko, na tukaonesha watu wangapi katika kipindi cha miaka 18 wameteswa na koti hiyo. Sasa kutokana na fikra hiyo ya wale wanasayansi kuteswa namna hiyo, ikawa pameleta mgongano mkubwa baina ya wanasayansi na watu wa kanisa, yani watu wa dini. Sasa hayo yote ni kuhusu upinzani wa sayansi au ilmu, yani baada ya kuteswa watu wale wanasayansi ambao kwa utafiti wao wamegundua haqaiq, wamegundua mambo katika ilmu zao ambayo hayakuweza kuvundwa kwa huja mpaka yakavundika, wakawa walazimishwa wawate mawazo yale, na wao wakawa kwa upande wao wana yakini ya yale walioyaona, na upande wa dini yani Ukristo ukawa wakataa yale walioyaona, na pakatokea mgongano baina ya wanasayansi na viongozi wa makanisa. Sasa hiyo ni kwa upande wa sayansi, tulisoma mpaka hapo kwa upande wa sayansi. Lakini sasa kuna kulitokea na kwa upande vile vile wa siasa, na kabla hatujaingilia haswa upande ule wa siasa haswa, kuna jambo jingine ambalo lilitokea Ulaya na ambalo kwa baadhi ya wazungu waliokuwa na fikra zisizokuwa za chuki ya kidini pia wakaona kwa kuwa jambo hili si sawa, jambo ambalo limefanywa kwa jina la dini, limefanywa kwa jina la dini, na mawazo ya watu wenye kutumia akili yao wakaona unyama na ukatili uliofanywa kwa jina la dini na kujaribu kuoneshwa kwamba hivi ndivyo dini itakavyo na ndivyo Mungu atakavyo, na kwamba atakayefanya haya ataingia peponi. Bakawa akili zao hazikubali kukubali mambo kama yale, kwa kuwa yatakuwa kuna aitwaye Mungu atakayeyapendelea mambo haya yaliyotendeka, na mbali kwa kuyapendelea, na kwamba atawatia watu peponi kwa kuyatenda mambo yale. Sasa haya ni vile vita vinavyoitwa vita vya msalaba, yani crusades. Crusade ni vita ambavyo wamepigana mapope kwa kuwashajiisha Wakristo wawapige Waislamu, na kukafanyika mambo machafu sana katika muda wa miaka 175, miaka 175 kuanzia mwaka 1095 mpaka mwaka 1270 wa kizungu, kuanzia 1095 mpaka 1270 kulikuwa na vita hivi wakiviita kwa Kiingereza Wars of the Cross au Crusades, yani vita vya msalaba. Na vita hivi vilipiganwa kwa kisingizio cha kutaka kuikomboa Baitul Maqdis, kwa kuwa Jerusalem imo mikononi mwa Waislamu, kwa hivyo ikawa yataka kukombolewa. Hicho ndicho kisingizio kilichotumiwa katika vita hivyo. Wakati huo alikuwako Pope mmoja akiitwa Pope Urban, Urban, Pope Urban wa pili. Huyu aliita mkutano wa mapadri na mabishop na viongozi mbalimbali wa kanisa, akawachochea, akajaribu kuwapata watu hawa wapasishe resolution ya kupigana vita na Waislamu, na akatoa amri ya Wakristo kadri watakaopatikana watiwe katika jeshi la kwenda kuwapiga Waislamu. Na yeye mwenyewe Pope huyu, Pope Urban, akawa ndiye ameongoza kazi ya kuandika watu na kuwashajiisha Wakristo wajitolee kwenda kupigana na Waislamu. Sasa yaambiwa katika vita hivyo takriban kiasi cha watu milioni 1 walijiandikisha, yani Wakristo milioni 1 walijiandikisha kwenda kuwapiga Waislamu. Mmoja katika waandishi wa kizungu katika kueleza hali ilivyokuwa asema, as if all Europe were afoot toward Asia. Yani namna ilivyo nini, ilikuwa kana kwamba ile Ulaya nzima imetoka kwenda upande wa mashariki, yani Asia, ambako ndiko huko waliko Waislamu, yani huko Jerusalem. Sasa watu milioni 1 hawa twaambiwa katika historia, na historia hizi zimeandikwa na wazungu wenyewe wale ambao walikuwa na mawazo huru, wasema ndiani walipokuwa watoka Ulaya kwenda Jerusalem, ndiani walipokuwa wakikutana na Waislamu walikuwa wakipiga, wakiua Waislamu, wakiwakatakata, wakiwatosa popote ambapo papatikana maji, ikiwa pana ziwa, ikiwa pana bahari, tumbukiza ndani. Na walipokutana na askari, sio kwamba walikuwa wakiwaua askari peke yao, wakiwaua na raia vile vile, wakiwaua na wanawake na watoto, mradi hawakubakisha kitu. Kwa hivyo kile kisingizio cha Pope Urban wa pili kwamba wataka kwenda kuikomboa Jerusalem, kabla hawajafika Jerusalem, wanaokutana nao ndiani, kazi waliokuwa wakiwafanya ni hivyo, wanawake na watoto pia ambao hawamo katika vita, pia walikuwa wakiuliwa na wakiteswa kila mateso. Mwisho ilipofikia katika mwaka hii, ni crusade ya kwanza, kulikuwa na vita mbalimbali, wakipigana, wakipigwa, wakarudi, wakajikusanya tena, wakipata nguvu wakarudi, wakapigana tena. Kwa wale ambao wataka kuzijua zote hizi, nafikiri vile vile wale ambao mwajua Kiingereza, mkifungua mkijaribu kupata Encyclopedia Britannica na mkaona chini ya neno crusade, mtaziona crusade zote zilivyokuwa. Sasa katika vita hivi, crusade ya kwanza, vita vya kwanza hivi, katika mwaka 1099, yani baada ya kuanzwa vita vyenyewe kwa miaka mitatu, wale watu milioni 1 waliotoka, yaambiwa kwa kuwa wakifikisha vita wamebaki watu 20,000. Sasa yaweza kukupa picha ya mauaji yaliyotokea katika vita hivyo. Na kutokana na mambo kama hayo, taban wakawako watu ambao hawakuwafiki mambo kama yale, au kama waliwafiki wameona hasara waliopata, vikawa vyatokea vita baina ya Wakristo kwa Wakristo wenyewe katika miji yao, na mambo haya yakaleta maanake maiti kuwa wengi namna ile, ikaleta taun, maanake ikaleta tauni ile, ule plague ikatokea katika nchi zile mbali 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 ambazo zimepita. Sasa picha ya mambo haya twaweza kuiona vizuri pengine tukimsoma mmoja katika waandishi wa kizungu aliyeandika, maanake Gustave Le Bon, ambaye ameandika katika kitabu chake cha Kifaransa, lakini nimeipata tafsiri yake kwa Kiingereza. Nitawasomea kama desturi yetu kwa Kiingereza, kisha nitawafasiria wale wasiojua Kiingereza. Asema katika kitabu chake La Civilisation Islamique et Arabe, ukurasa wa 407, asema hivi: The atrocities committed by the Crusaders against friends and foes, against soldiers and innocent peasants, against women and children, against old and young, give them top place in the annals of savagery. One of their number, Robert the Monk, wrote, "Our army raged through alleys and piazzas and over the flat roofs of adjoining houses like a mother lion robbed of her whelps, rampaging, tearing children to shreds in savage delight. We put old and young to the sword. To speed up the work, we used one rope's loop to hang many people together. Soldiers stole anything that came to hand, even ripping open the bowels of corpses in their search for jewels and or coins. Whatever they found, they pocketed. Finally, Bohemond assembled all the survivors, men and women, maimed and helpless, together in the castle and butchered them all, saving only the young for sale in the Antioch slave market." And Godfrey Hardonville reported to the Pope, "In Jerusalem, Muslims who fell into our hands were slain by our people in Solomon's porch until the temple precincts flowed knee-high with blood." Aeleza huyu mwandishi mmoja wa Kifaransa ambaye si Muislamu, asema ukatili uliofanywa na wapiganaji vita hivi vya msalaba dhidi ya marafiki na maadui, dhidi ya askari na wakulima wasio na dhambi, dhidi ya wanawake na watoto, dhidi ya wazee na vijana, katika rekodi za unyama walioyafanya hawa yako juu kabisa katika orodha. Mmoja katika askari hao wa Kikristo aitwaye Robert the Monk ameandika, asema hivi: jeshi letu lilivamia vitotoro na ndia mbalimbali na juu ya mapaa ya nyumba zilizoshikana kama simba mke anavyoshambulia aliponyang'anywa watoto wake. Yani simba mwanamke anavyoshambulia anaponyang'anywa watoto wake, ndivyo majeshi ya Kikristo yalivyoshambulia Waislamu. Wasema wakikatakata watoto vipande vipande huku wakifurahi. Wazee na watoto tulikuwa tukiwaua. Ili kuharakisha kazi ya kuwaua, tulikuwa tukitumia kitanzi kimoja kuwasongoa watu wengi. Yaani badala ya kila mtu kutiwa kitanzi chake, ilikuwa kikitumiwa kitanzi kimoja, wakasongolewa, wakauliwa Waislamu wengi kwa pamoja. Askari walikuwa wakiiba chochote walichokuwa wakikipata, hata kukata matumbo, kupasua matumbo ya maiti ili kutafuta lulu na senti ambazo pengine wamezimiza Waislamu. Yaani maiti wale washakufa wakiwapasua matumbo kutoa kilichomizwa, wakiamini kwamba pengine wengine wamemiza pesa au wamemiza vyombo hivi vya thamani thamani. Chochote walichokipata walikuwa wakikitukua. Mwisho mmoja katika wao akawakusanya wale waliobakia ambao hawakufa, waume na wanawake, waliokuwa wankatika katika na ambao walikuwa hawajiwezi, wote akawakusanya pamoja katika ngome moja na akawaua wote isipokuwa Vijana ndio walobakishwa, na walibakishwa ili wende wakauzwe katika gulio la Antioch kwenda kuuzwa kufanywa watumwa. Na mwingine Godfrey Hardonville aliandika ripoti yake kwa Pope, amwambia katika Jerusalem, yani Baitul Maqdis, Waislamu walioingia mikononi mwetu waliuawa na watu wetu katika mlango wa Nabii Suleiman, ni hekalu ya Nabii Suleiman, mpaka lile hekalu yenyewe ikawa imejaa damu inayofika mpaka magotini. Sasa hayo ndiyo mambo ambayo yalifanywa katika crusade ya kwanza, yamefanywa na watu ambao vita hivi wamewapiga Waislamu kwa jina la dini, na wakawa watu waambiwa kwa kuwa yoyote atakayeingia katika vita hivi kuwapiga Waislamu basi pepo ni yake. Taeleza habari za certificate, yani khati walizokuwa Pope akitoa kuwapa watu pepo, lakini pakatokea ukatili kama huo. Hii ni sehemu ndogo tu ya maelezo ya unyama uliofanywa. Ukipata vitabu ambavyo vimeandikwa na wazungu ambao ni munsif, hawataki kupendelea huku wala huku, utaona yameelezwa kwa urefu. Sasa mambo haya ya ukatili na unyama namna hii uliofanywa na upinzani wa mafunzo wa maoni ya kisayansi uliofanywa kwa jina la dini ndiyo iliyoleta watu kupinga kanisa. Na kwa Ulaya kanisa lilikuwa ndio dini. Kwa hivyo wanapozungumza dini Ulaya wazungumza Ukristo, lakini kwa wao wajua ndio dini. Kwa hivyo ikatokea fikra kwamba kweli dini kama ni kitu cha kutuongoza na kututengenezea mambo yetu, chaweza kupingana na mambo ya kweli yanayodhihiri ya viumbe vya Mwenyezi Mungu kama science ilivyogundua. Kweli yaweza kuamrisha unyama namna hii, wawapige watu wawaue, mbali askari na ambao hawamo katika vita, kiasi cha kwamba damu zimwaike mpaka zifike magotini. Ikawa watu wakiangalia mambo yale wana mushkil, na hapo ukatokea mgongano. Kwa hivyo wanasayansi wale wakawa kama wanavyoona wenyewe, wakaiona kwa kuwa dini ni anti-intellectual, anti-science, pack of superstitions and degrading to human progress. Yani wakaona dini ni kwa kuwa yapinga mawazo, mtu kuwa na mawazo, yapinga sayansi, ni mkusanyiko wa itikadi zisizokuwa na msingi na yavunda maendeleo ya binadamu. Yani kwa wao wakaona ikiwa dini itasimama dhidi ya mambo haya tunayoona, na ikiwa dini yatilia nguvu na yatawapeleka watu peponi kwa kufanya unyama namna hii, dini basi ni kila kinachopinga maendeleo ya binadamu na kila kinachopinga akili ya binadamu ndio dini. Kwa hivyo dini ni adui, na kutokana na hayo yakaleta chuki na shaka katika fikra za watu wengi dhidi ya dini. Sasa kutokana na msimamo wa kanisa Ulaya ulivyosimama kupinga maendeleo ya kisayansi na ulivyosimama kutilia nguvu unyama uliofanywa katika vita vya msalaba, pakatokea fikra ya kuiona dini kwamba si kitu cha sawa wala si kitu ambacho ni cha Mwenyezi Mungu. Yani walipoona wakuu wa kanisa watumia vitisho kwa wafuasi wao, wakawa watumilia vitisho kiasi cha kwamba hata Ulaya mmoja katika wafalme wa Kiingereza akiitwa King John yaambiwa kwa kuwa alipoona kwa kuwa mambo yenyewe yenda msege mnege namna hii, akawa amejitolea kusilimu, na wayataja katika vitabu vyao kwamba King John alifika hadi ya kutaka kusilimu, kutaka kujiepusha na aibu aliyokuwa akiiona ikifanywa na kanisa. Kwa hivyo ikatokea mgongano baina ya viongozi wa kanisa na wanasayansi, na wanasayansi wakaona kwamba kitu dini hakuna, kitu Mungu hakuna, isipokuwa hiyo dini na huyo Mungu ameumbwa na hawa viongozi wa dini kumtumia Mungu na kuitumia dini kwa kuwa ndiyo ngao yao ya kupinga maendeleo ya binadamu na ndiyo ngao yao ya kufanya unyama wanaofanya na kuwanyonya watu kama walivyokuwa wakinyonywa na makanisa. Kwa hivyo matokeo ya mgongano huu ilikuwa nini? Matokeo yake yaliyotokea ilikuwa ni kuwafanya watu wakatae dini, wakatae na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama Waswahili wasemavyo, watupe jongoo na ung'ongo wake. Yaani vyote hivi maadamu hatupati mtu wa kutueleza kwa kuwa sivyo hivi, kila mmoja atilia nguvu, hivi ndivyo atakavyo Mungu, na hivi ndivyo kitabu cha Mungu kisemavyo, na hivi ndivyo dini isemavyo. Yaani walikuwa viongozi wote wa kanisa wako upande mmoja dhidi ya wanasayansi na dhidi ya wale ambao waliona kwa kuwa mambo yenyewe ni unyama. Kwa hivyo wakawa hawana budi isipokuwa kusema hawa wamesikizana, wamtumie huyu Mungu, wamtumie na hii dini, ndio kisingizio cha kuwafanya watu wawe namna hii. Kwa hivyo hapo pakatokea mgongano baina ya wanasayansi na watu wa dini, na ikatokea hii fikra ya kukataa dini. Sasa hiyo ni kwa upande wa science na watu wenye fikra huru za Ulaya. Lakini tulisema palitokea na mgongano vile vile baina ya dini na baina ya wanasiasa, hasa upande wa Urusi. Kwa hivyo tuangalie sasa kidogo upande wa Urusi. Lakini kabla ya kuangalia upande wa Urusi, yataka tufahamu kwa kuwa katika nyakati za nyuma, kama ambavyo mpaka sasa nafikiri ndivyo ilivyo, kanisa lilikuwa tajiri sana. Kanisa lilikuwa na mali mengi sana, na walikuwa na ndia zao za kupata utajiri. Walikuwa na nyakfu, kwa mfano kama hivi sisi misikiti ambavyo yapata nyakfu, yani kuandikwa wakfu, na makanisa yakiandikiwa wakfu vile vile. Kwa hivyo ikawa kanisa lina mali mengi kwa sababu lina nyumba, wana mashamba yaliyoandikwa wakfu kwa kanisa fulani, lakini yale yote yalikuwa yamo mikononi mwa Pope. Pope ndiye alikuwa na mamlaka ya vitu vile. Kisha kulikuwa na kitu ambacho kwa Kiingereza wakiita indulgence, I N D U L G E N C E, indulgence. Hii ilikuwa mtu akifanya dhambi, akitaka kufutiwa dhambi zile na akitaka ahakikishiwe amepata pepo, akaenda kwa Pope. Basi alikuwa akitoa pesa, kisha akapawa hakikisho kwa Pope kwa kuwa wewe peponi utakwenda. Kwa namna hii Pope alikusanya pesa nyingi sana kwa Wakristo, mpaka wafalme pia walikuwa, si Pope walikuwa na nguvu sana mwanzo, wafalme walikuwa wako chini yake. Na ukisoma tarikh ya indulgence vile vile, ukifungua katika encyclopedia yoyote ukatafuta neno indulgence ukasoma, utaiona tarikhi yake. Yani mapop walipata pesa nyingi sana kwa sababu walikuwa watu wakitaka kupata pepo basi wende wakaipate kwa pope. Wafalme walikuwa wakiwata wake zao wakiwa wataka kuwarudia, na ikiwa hakuna njia ya kuwarudia basi wakitoa pesa wapawe ruhusa kuwarudia.
Hata kama ni kinyume na kanisa, lakini itakuwa anahakikisha kwamba popo ameshampa certificate yake, atakwenda peponi moja kwa moja. Sasa pesa hizi wakizikusanya, wakizipata kwa namna hii, kwa indulgence. Kitu kingine walichokuwa makanisa wakikipatia pesa sana yalikuwa ni mabaki ya watu watakatifu, yani relics, waita relics Kiingereza. Walikuwa akifa mtu fulani, kwa mfano aitwa mtawa huyu ni saint fulani, walii fulani, walikuwa na desturi wakihakikisha kwamba ama watapata nguo aliyokuwa akivaa, kama atakipata kipande cha shati lake au watapata kipande cha fulana yake au watapata kitu cha namna hiyo, au wakiwa wataweza kupata mfupa alioguguna alipokula akaubakisha, mradi kitu chochote ambacho kitakuwa kimeguswa na mtawa yule au kimemgusa mtawa yule. Sasa hivi ni vitu vilikuwa vimekuzwa sana katika kanisa, na ikawa watu watoe mapesa kuvipata vitu hivi. Kwa hiyo vikawa vyauzwa. Mimi nitaka kipande cha nini, na nafikiri iko mpaka leo. Mimi nilikuwa nikifanya kazi na jamaa mmoja ambaye ni Mkatoliki, akaenda Rome, akirudi akaniletea kipande, akanionyesha kipande cha nguo, akaniambia hiki kilikuwa ni katika nguo ya saint fulani, akanitajia yule saint na msahau, yani wali fulani kule kwao. Kwa hivyo mpaka hivi juzi katika 1970 na kitu vilikuwa bado watu hapa, nafikiri na mpaka leo ikaliko. Lakini wakati huo ilikuwa imeshika nguvu sana, na ilikuwa ni wengi wakiwa ni wakweli, wakiwa ni waongo. Maana katika mambo kama haya huzuliwa watu wengine tu wakaambiwa na hii ilikuwa ikivaliwa na fulani, na hii ilikuwa ikivaliwa na fulani, na hii ilikuwa ikivaliwa na fulani. Unaona mambo ambayo wakati mwingine kwa bahati mbaya hata katika Uislamu wapatikana sasa watu ambao wana itikadi kama hizo ambayo ni makosa. Sasa itikadi kama hizi zilikuweko, wakawa wasitilia nguvu sana, na ikawa ni ndia moja ya kanisa kupatia mali mengi. Kwa hivyo ukafika wakati ikawa kanisa lina pesa nyingi sana na lina ardhi nyingi sana, ardhi nyingi sana walikuwa nazo. Na wakati huo ulikuwa ni wakati wa feudalism, yani wakati wa iqtaiya. Katika Urusi ilikuwa watu wakimiliki ardhi na wakiwamiliki wale ambao wafanya kazi ndani ya ardhi, yani wale walioandikwa walio nini vibarua wanaofanya kazi ndani ya ardhi wao, na ile ardhi yenyewe na mashamba na mazao yatakayotoka katika ardhi ilikuwa ni mali ya mwenye ardhi ile. Kwa hivyo kanisa lilipokuwa ni moja ya watu wenye mali, ikawa kanisa nalo limemiliki ardhi, limemiliki mazao ya katika ardhi ile, limemiliki na wafanyaji kazi katika ardhi ile. Na wakati huo ilikuwa mfalme wa Urusi naye alikuwa vile vile ana ardhi zake, ikawa naye amemiliki kama lilivyomiliki kanisa, na matajiri wengine wa Kirusi walikuwa nao wamemiliki ardhi. Kwa hivyo ikawa daraja ya mfalme na wale watu wenye mashamba makubwa makubwa na kanisa wote wako upande mmoja, wakawa wote ni wenye kumiliki mashamba na wanaofanya kazi mashambani. Sasa kwa namna hii, kwa sababu ya maslaha kuwa ni mamoja, maslaha yao yote yako upande mmoja, ikawa kanisa, mfalme wa Urusi na matajiri wa Urusi wote waweko upande mmoja. Sasa watu walikuwa wakiteswa sana katika mashamba haya, katika ardhi hizi, wakiteswa sana sana, walikuwa makisi chochote, na wakawa watendewa kinyama. Uonevu ulikuwa ni wa hali ya juu. Sasa watu kwa kutumia akili zao tu wakaona si sawa binadamu kufanywa namna hii, ikawa wataka kupigana kuibadilisha hali ile. Ndio walipotokea watu hawa kama kina Marx, kina Engels, kina Lenin, hawa ambao ndio waambiwa wameanzisha ukomunisti. Walipotokea wao wakaona mambo haya hayaelekei kwa kuwa yatakuwa ni mambo ya sawa. Basi ikiwa mfalme afanya Ikiwa matajiri wafanya, hata hawa watu wa Mungu pia, Mungu ataka hivi? Hawa mapadri na mapopu na mabishop hawaoni kama huu ni unyama? Mungu hivi atakuwa ameweka ardhi imilikiwe namna hii na watu watendwe namna hii? Sasa wakijaribu kuuliza maswali kama hayo, kwa sababu viongozi wa kanisa wanao mambo kama haya, utaona ndipo walipokuwa wao wahami watetea fikra ile. Na haya ni mambo ingawa yatendeka katika Ukristo, lakini yataka tupate funzo vile vile. Utakuta mathalan kwa Waislamu kuna matatizo ya nyakfu leo, ingawa pengine utasema kikanuni ni sawa, lakini kuna watu waka nyumba za nyakfu za misikiti, nyumba ambayo angeweza kwa kawaida ya bei iliyoko ndani ya nchi angeweza kulipa nyumba ile ingeweza kupata kodi ya shilingi 4,000 au 5,000. Kuna watu wakaa kwa shilingi 400 na wajiita ni viongozi. Sasa haya ndiyo mambo ambayo mwisho huja yakatokea, watu wakaona ikiwa mashekhe hawatayasema mambo kama haya, wataonekana mashekhe waonesha kwa kuwa kidini ni sawa sawa, itawafanya watu ambao waona si sawa sawa waone basi labda dini hakuna. Fikra kama hii watu waje waikatae dini kwa sababu waona dhulma wazi. Watu waweza kukaa nyumba kwa shilingi 65 mwezi juu na chini. Watu waweza kutukua jumba ambalo laweza kuingia watu, limewahi kuingia watu 800 wakalipa shilingi 20,000 kwa mwezi, kwa kisingizio kwamba ndiyo kodi ya Rent Tribunal. Lakini wakasahau kwa kuwa hii wenyewe waliotoa ardhi hizi wamezitoa siko wamnyima watoto wao, wamezitoa lillahi ili isaidie kazi ya Mwenyezi Mungu. Leo nyumba ile ambayo yaweza kupata shilingi 8,000 waitukua wewe kwa shilingi 2,000, wamkhini nani wadhani? Humkhini watoto wa yule maiti alikufa, wakhini kile alichokikusudia kitumiliwe nyumba yake ile. Sasa wakati wa Ukristo nao ilikuwa ikitumika namna hii, ikawa sasa mapopu watajirika kwa mambo yale. Sisi kwa bahati mbaya yafakirika, kwa sababu ile mali thamani yake leo ni kubwa, lakini bado yakodishwa kwa kodi ya 1,900, na akifa baba arithi mwana, na akifa mwana arithi mjukuu, hakuna njia ya kumtoa. Sasa mambo kama haya ni hatari. Kwa hivyo tunaposoma haya tuone ilivyokwenda, lakini tuangalie na kwetu yatendeka kama haya, na kwetu bado kuna watu mathalan wangojea kupapia mifupa iliyogugunwa na mtu ambaye aitwa ni mcha Mungu wakaipigania. Bado imewekwa, kuna watu wameweka wauzia vitu. Kuna watu bado waamini kwa kuwa waweza kumwasi Mungu kwa sababu amfanya maasi yale na mtu fulani atakwenda peponi. Msiyaone kwa upande wa Kristo tu, yale masomo ndio faida ya tarikhi, kama ninavyosema. Basoma tarikhi kwa yaliyotangulia, ya upate wewe funzo la kukusaidia kuishi leo, kutengeneza siku zako zijazo. Lakini ukiwa utaona yalifanywa na mapopu tu na ukakumbuka na kwetu yafanywa kama haya, wewe ukaona lililowapata mapopu halitapata mashehe, utakuwa umpotea. Kwa sababu binadamu kwa jumla ndivyo anavyo react, ndivyo anavyopambana na mambo kama haya. Sasa ikawa wale wanaotumia akili zao wakaona Mungu ataka hivi kweli, Mungu ameipa kanisa mali namna hii, iwafanye watu namna hii, watu waonewa namna hii, wateswa namna hii, wamfanywa watumwa. Kanisa limekuwa feudalist. Wakawa sasa katika kuzungumza wale viongozi wa kanisa wakawa walitetea kanisa kuonesha kuwa vile vifanyikavyo ndivyo haswa, vile ndivyo atakavyo Mungu. Sasa utasemaje? Hii si mali yetu wenyewe, sasa si ndio ilivyo. Mradi wakawa waitetea fikra ambayo kwa watu wenye fikra huru waiona kwa kuwa ni hatari ile, si sawa sawa. Kwa hivyo watu wakaanza kuona hapa hawa watu wa kanisa nao kama inavyoambiwa wakaonekana kuwa ni capitalist lackeys, and exploiters of the working class. Wakaonekana kwa kuwa sasa hawa ni vibaraka nao wa mabepari, na kazi yao ni kuwanyonya wafanyakazi. Yani kanisa nalo limeshirikiana na mabepari kuwanyonya wafanyakazi, na ikaaminiwa kwamba only by obliterating the myth of God from the mind of man that the revolution of liberty, equality and fraternity could be realized. Yani sasa ikawa yaaminiwa kwamba hapawezi kupatikana usawa, hapawezi kupatikana uhuru, hapawezi kupatikana udugu mpaka hii kasumba ya kuwako Mungu ifutwe. Maanake kana kwamba fitna yote hii ni huyu Mungu. Hawa viongozi wa kanisa watufanyia mambo haya yote, na tukiwaambia wasema ndivyo Mungu atakavyo. Kwa hiyo huyu Mungu wamweka wao hawa kutupumbaza sisi. Ndio fikra za watu. Inkuwa Mungu manake atumiwe hata jambo ambalo akili haikubali. Ametumiwa huyu Mungu kutubabaisha sisi, ili wao waweze wao mfalme za yule wa nini wa Urusi na mabepari wa Kirusi na kanisa likiwemo ndani, wote washirikiane kuendelea kuwanyonya wafanyakazi. Sasa hapo ndipo palipotokea mgongano, watu wakaona Mwenyezi Mungu hapa tena ametumiwa vile vile. Na mmoja katika waandishi aitwaye Ferdof, Ferdof, katika kitabu chake kiitwacho Religion in the USSR, ukurasa wa 7, Religion in the USSR, anaandika hivi, asema, nitaisoma tena kwa Kiingereza kisha nitafasiria kwa Kiswahili. Asema, in Tsarist Russia the church owned vast properties in lands, buildings and furnishings, with millions of rubles in gold in the banks. She drew an income from forests, pastures, fisheries, commerce, industry, and much else. In fact, the church was the biggest capitalist of all, the biggest landowner, the biggest banker of Russia. She mercilessly exploited merchants, small and large. She made no attempt to improve industrial working conditions. So great was the hatred this conduct aroused among working and shopkeeping classes that the clergy were called wolves in priests' clothing. Asema huyu bwana kwamba katika Urusi wakati wa ufalme wa mfalme wa Kirusi, kanisa lilikuwa na ardhi nyingi sana, majumba mengi sana na fanicha nyingi sana. Ilikuwa na mamilioni ya pesa ya rubles, yani pesa za Urusi kwa dhahabu katika benki, katika mabenki. Ilikuwa kanisa lilikuwa likipata dakhili yake kutokana na misitu, kutokana na malisho, kutokana na uvuvi, kutokana na biashara, kutokana na viwanda na mengine mengi. Asema kwa hakika kanisa lilikuwa ndiyo bepari mkubwa kuliko wote, ndiye alikuwa mwenye ardhi kubwa kuliko wote, alikuwa ndiye mwenye benki kubwa kuliko wote katika Urusi, na alikuwa akivitumia vitu hivi akiwanyonya wafanyabiashara wakubwa na wadogo bila ya huruma. Na kanisa halikufanya namna yoyote ya kutengeneza hali za wafanyakazi katika viwanda, na chuki ilikuwa kubwa mno katika namna hiyo alivyokuwa ikifanya kazi kanisa. Ilikuwa chuki kubwa mno miongoni mwa wafanyabiashara na wafanyakazi wengine, hata ikawa viongozi wa kanisa waitwa kwa kuwa ni mbwa mwitu waliovaa nguo za kipadri. Hii ndiyo hali ilivyokuwa katika Urusi. Kwa hivyo hali ilipokuwa namna hii ikaleta sasa mgongano baina ya wale ambao waiona hali hii ni mbaya, yatakaiondolewe, yani wanasiasa na kanisa. Ikawa wanakanisa watetea hali hii na wanasiasa waiona haifai. Kwa hivyo ikawa na wao kama wanasayansi kule wakaona huyu Mungu na dini ametumiwa Kutaka kuhalalisha kuendeleza unyonyaji. Sasa kutokana na hapa ikawa lazima kutafutwe mbinu ya kuikanusha dini, kama ambavyo watu wa kanisa watumia Biblia, watumia mafunzo na ilmu kuthubutisha kwa kuwa maneno ya Mwenyezi Mungu yale, ikawa lazima na huku nao waweze kupanga hoja zao, waweze kudhihirisha kwamba fikra hizi zinazoenezwa na dini, yani kanisa, ni fikra ambazo ni za makosa, na huyo Mungu ambaye wao mara kwa mara wamweka mbele mbele, Mwenyezi Mungu wenyewe hakuna kamwe. Sasa suala ni waliikanushaje dini? Walitumia mbinu gani kukanusha dini? Walikanusha dini, kwanza, hatua ya kwanza waliotukua ni kumuondoa Mwenyezi Mungu, ni kuthubutisha kwamba Mwenyezi Mungu hayuko, kwa sababu hiyo dini itakuwa inaletwa na hiyo nguvu kuu. Tukiiondoa hii nguvu kuu, itakuwa dini hakuna. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hayuko. Walimkanusha kwa huja gani? Walitumia huja kwanza kuonesha kwamba ikiwa yuko, mbona hatumuoni? Wakakanusha kwa kuonesha kwamba si lazima aweko, mambo yote haya yaliyoko duniani na viumbe vyote hawakuumbwa na Mungu, ni vitu vimekuja vyenyewe. Na wakaendelea kama yuko, kwa nini iwe wewe waweza kusema kwa kuwa hakiwezi kuweko kitu bila ya kuweko aliyokileta? Kama yuko huyo Mungu, yeye ameletwa na nani? Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama yuko, mbona hatumuoni? Na kama yuko kweli yeye, je, yeye anshatuumba sisi? Je, yeye anaumbwa na nani? Amekuja tu hivi hivi? Na fikra nyingine ni kwamba mambo yenyewe hayahitaji Mungu kumleta, kuvileta, ni vitu vyazuka vyenyewe tu. Jua lilitoka lenyewe, binadamu akatoka mwenyewe, mwezi ukatoka mwenyewe. Sasa yote haya ndiyo mambo ambayo yalikuwa wameyatumilia mbinu za kumkanushia Mwenyezi Mungu, ili wakishamkanusha Mwenyezi Mungu na dini nao ipomoke. Sasa hapa kwa leo tutakoma, insha Allah. Darasa ijayo tutaanza kuangalia huja moja moja. Wanaposema kwamba Mwenyezi Mungu haonekani, tueleze wao watumia huja vipi kutaka kumkanusha Mungu kwa kuwa haonekani, kisha tuseme Uislamu wajibu vipi. Sasa ndiyo tuingia, nyinyi mjue huja mkipambana na mtu atakayewaambia Mungu hayuko kwa sababu haonekani, ujue Uislamu umekupa silaha gani ya kumjibu yule ambaye asema Mungu haonekani. Akikwambia kwa kuwa mambo yote yamekuja kwa sadfa tu, ni accidental, hakuna mpango wowote, yamezuka wenyewe, Uislamu wakupa majibu gani ya kuweza kumjibu anayesema mambo yenyewe ni sadfa? Huja ambazo utampiga yeye mwenyewe kwa huja zake mwenyewe. Na inapokuja suala, je, yeye Mungu naye anaumbwa na nani? Vile vile Uislamu walijibu vipi suala la kwa kuwa Mungu hakuumbwa, na lamueleza vipi mtu mpaka akakubali kwa kuwa Mungu haumbwi? Inshallah tutashika hizi huja moja moja, tuzieleze Uislamu wasemaje, tujue mpaka sasa hivi kilichotongea dini kukataliwa Ulaya si Uislamu, ni Ukristo. Ukristo haukuweza kupambana na fikra zilizokuwa zikienezwa kwa sababu zilikuwa ni fikra ambazo haziingii akilini. Inshallah hayo tutayazungumza Jumatatu ijayo katika darasa yetu ya 4 ya somo hili. Kwa leo tutakoma hapa na tutakutana tena inshallah kesho kutwa Jumatano, ambapo tutaendelea na somo la Tarikhu Tashrii Alislami. Kama nilivyosema, kwa sababu ya wakati mfupi, ikiwa kuna suala zozote ingekuwa vizuri muziandike, kisha tutakuwa na jalsa moja ya kujibu suala tu, badala ya tukianza kuzijibu katikati ya nini ya somo na wakati wetu ni mfupi, tutakuwa tutaupoteza wakati mwingi. Lakini inshallah tukipata suala zozote juu ya yale ambayo tumeyasoma, Tutayawekea wakati maalum, tutakuwa kile kipindi jalsa moja nzima ile tutazijibu zile suala insha Allahu taala. Kwa sasa hivi ningependa tu kuambia katika kazi ambazo ningependa muzifanye wakati mkiwa nyumbani, wale ambao watakuwa na nafasi ni kama zifuatazo. Kwanza, soma na zingatia aya zote tulizozitaja katika masomo haya matatu. Yani zile aya ambazo tumezitaja na kuzisoma zipitie katika tafsiri yoyote ya Qur'ani na uzingatie. Kisha ya pili, wewe mwenyewe tafuta vitabu vyovyote vya elimu ya viumbe, yani vitabu ambavyo vya kuhusu biology, uangalie neema ulizonazo Mungu katika maumbile yako ulivyoumbwa wewe, uangalie ilmu ile ya kusaidia kuona miujiza gani ndani ya mwili wako wewe mwenyewe. Tatu, tafuta encyclopedia yoyote inayoaminika, na mimi ningependelea muangalie Encyclopedia Britannica, muangalie katika vichwa vya maneno haya, mtapata habari zaidi. Muangalie chini ya Inquisition, pili Crusades, tatu Heresy, nne yale majina ya wanasayansi tuliowataja. Muangalie chini ya majina yao, mtapata habari za maisha yao na mateso walioyapata. Kisha wale ambao wataweza kidogo kighali hiki, kuna kitabu chaitwa Concepts of God in Africa. Concepts of God in Africa kimeandikwa na John Mbiti, kimechapishwa na SPCK, Society for the Promotion of Christianity, Christian Knowledge, SPCK, Society for the Promotion of Christian Knowledge. Kisha mwenyewe ukishasoma haya yote, wewe mwenyewe jiandikie mawazo yako ambayo itakusaidia yale uliyosoma. Ukiandika utajisaidia kuyahifadhi zaidi, na ukiwa wapenda niyaone, waweza kuniletea, nitayapitia na tutazungumza insha Allah taala. Kwa leo naona hizo zitawatosha kuwashughulisha insha Allah. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Tukutana insha Allah Jumatano.
Kwa wale wanaohitaji keseti za masomo.